Okay, ladies and gentlemen, brothers and sisters, lovers and friends, hii ni kwa mara nyingine tena kupitia Udambwi Media. Tuko eneo fulani hivi ambalo ukitizama kwa nyuma utagundua kabisa ni eneo ambalo linapatikana watu wazito, na watu wazito wenyewe tulionao, mmoja wao ndani ya jiji la Mwanza ni huyu hapa. Mambo vipi?
Safi.
Mimi naitwa Pide Montana, wewe unaitwa
Mimi naitwa Warda Noor.
Warda Noor. Huyu ni mwenyeji wa wapi na anafanya issue gani?
Mwenyeji wa Mwanza hapa hapa. Najishughulisha na mambo ya chakula, ambacho chakula changu kimebase kwenye mambo ya uswazi, yani ni mambo ya uswahilini, ni vile vyakula vya kiasili ambapo kila chakula ambacho Mtanzania anapaswa kula kinapatikana hapa. Yes.
Yaani jina ambalo unalitumia kwenye shughuli zako ambalo wewe ni maarufu ni lipi?
Mimi natumia jina la Jolie Uswazi Food.
Who is Jolie?
Jolie is me.
Who is Warda?
Warda is me also. Jolie lilitokana na I had a friend, nilikuwa na rafiki akawa anaita Jolie. Jolie ni sio ni alikuwa Nigeria au Zambia. Nikamuuliza meaning yake, akaniambia something which is pretty, beautiful, yani hivyo. Kwa mimi nikalipenda, nikalitengeneza kama liwe brand name yangu.
Oh. Kwa hiyo wewe hilo jina ulichukua kutoka kwa rafiki na mwisho wa siku ikawa kwenye biashara. Hii biashara upo wewe peke yako, uko na watu, na ina muda gani hadi hivi leo?
Hii biashara niko peke yangu, one army, ile inaitwa jeshi la mtu mmoja. Na sijaanzia hapa nilipo.
Utofauti wa chakula cha kwako ambacho nasema ni cha asili, cha Uswahilini. Hivi chakula cha Uswahilini ndio cha asili au chenyewe kinakuwa kina utofauti gani na hiki kingine?
Kinakuwa cha asili.
Kwa sababu Uswahilini tunafahamu Uswahilini watu wanaunga sana Uswahilini. Alafu vingine vinakuwa Kwa upande wako umekaaje?
Cha asili. Sisi tunaunga kiasi. Sisi tunafanya vitu vyetu tuwe wa utofauti. Watu wengi nyama wanaweka nyanya, sisi hatuweki nyanya. Tuna nyama yetu hiyo, yani tunaita ni hatari. Nyama ya soya sauce. Uliza Mwanza nani anatengeneza kitu kama hicho? Hakuna.
Samahani, mimi naomba unitofautishie sasa. Chakula cha asili mimi ninavyofahamu kwa upande wangu mimi ni chakula ambacho kinakuwa hakijawekewa viungo, cha asili. Mfano kama ni mlenda basi unakuwa ni pure kabisa. Kama inakuwa ni samaki na maana inakuwa ni chukuchuku, si ndio? Ninavyofahamu mimi, si ndio? Then nyama the same. Kwa upande wako unasema kwamba unakuwa unaunga. Ina maana hiki kinabaki chakula cha Uswahilini lakini sio asili, right?
Yeah. Yani sijajispecialize sana kwenye uasili sana, no. Yani Uswazi ilikuwa ni name ambayo mimi mwanzoni nilianza kuuza miguu ya kuku. Miguu ya kuku, kachori hivyo. Lakini pia kulikuwa kuna uhitaji wa watu wanataka hii chakula cha kawaida. So jina lilibaki, vya asili vipo na hivi vya kawaida pia vipo. Kwa hiyo tuna mixing. Lakini huwezi ukaja hapa ukakosa, huwezi kukosa vitu vya Kiswahili. Miogo ile ya Kiswahili inapatikana hapa.
Rudia kwamba
Kachori zipo, miguu ya kuku ipo, vichwa vipo na miogo ipo.
kwa hiyo unatuambiaje sisi kama wateja ambao tuko tunawaza kwamba labda miguu ya kuku wanauza kule Uswahilini ambako mimi na gari langu naweza ni spark na kuagiza pale nitaonekana kama mtu fulani hivi. Kwa hiyo sisi ambao tunatamani sasa kuweza kuila ile miguu ya kuku tunafikaje kwako?
Kufika kwangu. Yani hapa, yani sio nisemeje. Mtu anaweza akashindwa kwenda kununua kitu kule Uswahili lakini hapa akaweza. Sisi tuna package zetu nzuri, tumeitengeneza vizuri katika hali ya usafi na vina taste. Yani lazima tutatamani, na hapa wanaopaki wengi ni wenye magari yao, hakuna aibu. Unajua kuna vitu mtu unavitamani, unavimiss kwenye familia. Huwezi kukuta mtu kanunuliwa kuku akachukua ile miguu akapika, no. Lakini akija hapa anapata ile flavor, anakula miguu ya kuku. Kwa hiyo
Unajitofautishaje wewe na wafanyabiashara wa chakula wenzio?
mimi ni wa tofauti. Na ndio maana kila siku nabuni kitu kipya. Kila siku. Sitaki kuwa common, napenda kuwa uncommon. Yes.
Anasema hawezi au hataki kuwa common, anataka awe uncommon. Yani tusimzoee, yani kila tunavyokuja kwake yeye anakuwa ni mtu tena mwingine wa tofauti kinoma noma. Kingine, mtu akifika hapa kwako ameagiza chakula chake ambacho yeye anakihitaji, si ndio? Kitu gani cha ziada ambacho anakipata tofauti ya chakula?
Hata burudani.
Burudani.
Mimi mwenyewe ni burudani tosha.
Samahani, sijui kama mmesikia, yeye ni burudani tosha. Burudani tosha kivipi?
Najua kuwa handle customers, napiga story na wateja, nabadilishana mawazo through it, mteja akija tunapata connection hivyo. Kwa hiyo sasa ukikaa kibosi, yule mteja ndo bosi wako. Unatakiwa udeal na wateja. Wateja wana views tofauti, wana vitu tofauti. Mimi through wateja napataga connection. Kwa hiyo mimi ni burudani tosha. Na ndio maana ofisini kwangu nikimisi hata siku moja ni disaster tosha, yani ni ukame hapa. Kwa lazima ni
Guys, ni disaster tosha pale ambapo Warda yeye mwenyewe anaita Jolie Uswazi Food anapokuwa amekosekana hapa. Mimi nilikuwa na swali jingine tena kutokea Udambwi Media, kwa sababu changamoto kwenye biashara zinakuwepo ni nyingi sana. Kwa upande wa Warda, yeye anazikabili vipi?
changamoto zipo, yani popote, whether kwenye biashara, kwenye maisha yetu nazikabili, kwa sababu mimi ni very strong woman, nimeanzia chini. Kwa hiyo najua kuhandle changamoto zangu, najua kuzitatua. Biashara zina changamoto nyingi sana. Biashara zina changamoto nyingi sana. Nikianza kuelezea hapa hatutomaliza. Lakini zina changamoto nyingi sana.
Ni mteja gani ambaye hauwezi ukamsahau kwenye maisha yako, aliwahi kuja hapa akafanya kitu cha utofauti hadi wewe ukajifikiria huyu mteja alikuwa anafikiria nini?
Kwa wema au kwa ubaya?
Vyovyote. Unaweza kuanza kwa wema lakini pia kwa ubaya.
Kwa wema, kuna mteja nilikuwaga na chat naye. Na chat naye kwenye messages, ananiagiza chakula wa CRDB. Nikawa namchukulia poa. Kumbe yule mteja ni boss. Yani ni bosi. Siku alokuja akaniambia leo nakuja kukutembea, mimi nikawa namjibu okay, karibu tu. Alikuja na mabodyguard wake, kaja na heshima zake, akaniambia Warda, yule uliokuwa una chat naye ndo mimi. Nikamwambia haiwezekani, akani flash. I was like, mtu kama huyo anakuja sehemu kama hii. Kwa kweli I was so excited. Na mpaka leo ni best yangu na tuna mipango mingi sana na yeye, mipango ya kibiashara. Usifikirie vitu vingi ya kibiashara.
Mipango. Wewe mwenyewe ni burudani tosha, mipango.
Anani connect. Yes, kuna event tunaenda kuandaa na CRDB soon. Kwa hiyo tutawashirikisha wateja
Hiyo ilikuwa ni kwa wema, kwa ubaya.
kwa wema. Kwa ubaya, kuna mdada kuna watu walishaagizaga chakula. Ilikuwaga Buzuruga. Unajua anapokea namba nyingi, wakaagiza biriani kama 5 hivi. Biriani zikaenda, boda anakaribia anafika Nyasaka, wanamwambia sogea Buzuruga ndo unafika. Amefika mitaa Buzuruga wamezima simu. Alafu mimi nimeshawaambia wateja chakula kimeisha. Alafu jua biriani inavyouzwa. Ilikuwa biriani za kuku 9 mara 5 45,000. Sitomsahau huyo mteja na mpaka wa leo. Yes. Aliniingiza hasara. Kwa hiyo nikachukua kile chakula nikamwambia wafanyakazi wangu kuleni, nyingine tukapeka nyumbani.
Warda na familia?
Yes. Familia kwa maana ya watoto au mme.
Na ndio maana nikauliza Warda na familia. Wewe kama wewe familia unaielewaje?
Mimi naona na wazazi wangu ni familia.
Ndio maana nauliza sasa Warda na familia.
Sijabahatika kupata mtoto, sina mume. Nina wazazi wangu wawili ndo naishi nao.
Lakini Warda, kuna moja kati ya story ambazo zina trend sana. Warda sio Mwanza tu, hata mikoa mingine ikiwemo Dar es Salaam. Warda una sifa yako bana. Una sifa yako bana. Tukiachana na jicho wana Warda wewe. Tukiachana na jicho wana Warda wewe, nasikia vibenteni vijana fulani hivi, eh?
Sasa hizo si ni personal issues jamani. Kwani jamani vijana, mimi kwanza sio mkubwa. Yaani naomba leo niongee. Mimi sio mkubwa hivyo mnavyonifikiria. Na mtu anavyosema huyu mtu ni mtoto, mimi kwangu sio mtoto, kwangu ni mkubwa mwenzangu jamani. Kwa hiyo ukiniona na mtu ni age mate wangu na pale nimefika. Jamani wa Tanzania tusiishi kwa kukariri. Mimi nataka niwaambie, ukinikuta na mtu na nikakutambulisha ni boyfriend wangu, wewe ukimjaji vingine ni wewe. Mimi pale ndo ubalangu ulipokolea. Na mimi sipendi wazee, napenda age mate wangu. Kwa hiyo wale nadhani age mate watu wanahisi kama ni vibenteni. No, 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 sio vibenteni, wale ni wanaume zangu. Yes.
Hivi kuna mahusiano gani na vijana? Kwa sababu tukiangalia watu wanaouza chakula, kuna mmoja ambaye anafahamika anaitwa Ile wadada anaitwa Shilole. Shilole na yeye na wewe mule mule. Hivi imekaaje hii?
Inatokea. Labda ndio hivyo Mungu katupangia sifa za chakula tupende watoto wao wanaita watoto. Sababu mimi sioni kama ni mtoto. Yaani unajua mtu unapata love, unapata kila kitu, unapata love, unapata sijui nini through him. Kwa nini umuite mtoto?
Tunaelekea Valentine, tunategemea kumpata kumfahamu yule ambaye anautuliza moyo wako sasa hivi.
Yupo. Na nitakuja naye, yupo.
Siku ya Valentine.
Yes.
Acha basi.
Sinasikia kaski kuna jambo letu pale. Nitakuja naye, nataka jamii imjue, dunia imjue mwanaume wangu.
Guys, siku ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili, Warda Uswazi Food CEO Jolie anasema anamtambulisha yule wa kwake. Make sure kabisa unakuwa live na sisi kwa sababu tutahakikisha tunamleta kwenu na sisi tulivyowaambia sasa wakaka wa mjini. Mimi simo. Okay, kubwa na la mwisho kwa time hii, hebu uambie wateja wako kile ambacho natamani kutoka kwao na unawapromise nini?
Mimi nawaomba wateja wangu waendelee kunisupport kwenye mapungufu waniambie, changamoto zozote wanazozipata wasisite kuniambia. Mimi napokea changamoto, napokea mapungufu yangu, mapungufu ya ofisi, yani napenda. Kwanza hizo ndo zinanifanya mimi kumove kutoka hapa nilipo kwenda sehemu nyingine. Pia watarajie Uswazi Food ya mwaka huu ina vitu vingi sana. Yani nina kwanza kuna event naiandaa, nadhani ni mwezi wa 3 au wa pili mwishoni. Nataka kila mteja wangu nitaandaa tule tunywe. Kwa sababu sijawahi kufanya hichi kitu. Kwa hiyo nataka kila mtu ajue leo Uswazi inafanya nini kwa mteja wake, inarudisha shukrani gani kwa wateja. Kuna event wasubiri, tutaitangaza na kila mtu nataka ale anywe kwa ajili yangu, nirudishe fadhila kwa wateja wangu.
Lakini kuna mwezi wa mapendo huu hapa Valentine kama ambavyo nilikuwa nimesema. Wewe kama Jolie Uswazi Food, kuna chochote ambacho umewaandalia wapenzi ambao watakuwa wanakuja kama couples hapa kwako?
Nahisi na hiyo pia itakuwepo, nilikuwa sijaiandaa. Kwa hiyo umenipa wazo jingine zuri, kwa hiyo I'll do that. Nitaandaa kitu.
Okay, yeah, huyo leo tumekuwepo naye anaitwa Jolie Uswazi Food, unaweza kumuita Warda, anapatikana Selemani Nasoro hapa ndani ya jiji la Mwanza, Tanzania. Ladies and gentlemen, usiache kusubscribe, kulike na comment kupitia YouTube channel yetu. Ilikuwa ni hayo tu jioni leo.